Fadhili Mtavangu, Jenafa TV, na kuletea top 10 ya nchi masikini zaidi duniani, na tunaanza na namba 10. Namba 10 inashikwa na Sierra Leone. Nchi ya Sierra Leone inayopatikana katika bara la Afrika, ukanda wa Afrika Magharibi, West Africa. GDP per capita ni ya 505 dola, yani mtu mmoja kwa mwaka pato lake linakadiriwa kuwa dola 505, ni kama milioni 1 hivyo. Namba 9 ni nchi ya Gambia. Gambia ambayo pia inapatikana magharibi mwa bara la Afrika, western part of Africa, unaambiwa ina GDP ya dola 500. Mtu kwa mwaka na wastani wa kupata dola 500 sawa na milioni kama moja tu na vipoint. Namba 8 inashikwa na nchi ya Madagascar. Madagascar ambayo ni kisiwa lakini ni giant island, kisiwa kikubwa. GDP yake ni dola 479 tu kwa mwaka kwa mtu mmoja mmoja. Namba 7 inashikwa na nchi ya Democratic Republic of Congo, yani hii ni Congo DRC. Ukiondoa jiji la Kinshasa, lakini sehemu kubwa ya wananchi wake wana uchumi mdogo na wako kwenye mapigano ya vita, yani kuna frequent war na constant war. Maeneo mengine yameshikwa na waasi wa M23 na kufanya jumla wananchi ukigawa kwa uchumi GDP kuwa ndogo sana. Namba 6 inashikwa na nchi ya Mozambique au Msumbiji. Msumbiji iliyoko kusini mwa Tanzania, ikipakana kabisa na Tanzania. Ukiondoa majiji makubwa kama Maputo na Beira, lakini sehemu kubwa ya nchi ya Msumbiji bado watu wake wana uchumi mdogo na wana maisha bado ya kijima kabisa. Namba 5 inashikwa na nchi au taifa la Yemen. Yemen ambayo nayo ina matatizo kama ya Congo ya kuwa na frequent wars, constant war, vita na Wahouthi walioko nchini humo wakipambana na wanajeshi wa nchi hiyo, imesababisha nchi hiyo kushuka kiuchumi hadi kuwa na pato la dola 449 kwa mtu, ambao ni kama 900,000 na kitu kwa mwaka. Namba 3 ni Jamhuri ya Afrika ya Kati, Central African Republic, iliyoko kweli Afrika ya Kati kweli kweli. Nchi hii nayo ina matatizo kama yalivyo mengine ya frequent war, constant war, na kufanya uchumi wa wananchi wengi kuwa chini na kuhitaji misaada mara kwa mara, ikiwa imepigwa pia na magonjwa kadha wa kadha. Dola 425 ndio wastani wa pato kwa mwaka kwa mwananchi wa nchi hiyo. Namba 3 ni Malawi. Malawi inapakana kabisa na Tanzania kwenye mpaka wa Ziwa Nyasa, Lake Nyasa, ambapo sasa uchumi wao upo chini sana na wastani wa pato kwa mtu wa Malawi kwa mwaka ni dola 342. Hiyo inasababisha Wamalawi wengi kukimbilia Tanzania na sehemu nyingine nyingine, na fedha ya Tanzania kuwa juu sana kuliko wao. Namba 2 inashikwa na nchi ya Burundi. Burundi wakiwa wamekumbana na matatizo mengi mengi zikiwemo vita za mara kwa mara, lakini pia wakiwa na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa pia na mlipuko ya magonjwa kadha wa kadha yaliyowakumba. GDP per capita ya mtu mmoja ni dola 339 ambayo ni kitu kama 700,000 kasoro hivyo. Na namba 1 au masikini zaidi ni South Sudan, Sudani ya Kusini, taifa jipya kabisa, youngest nation in the world, South Sudan. South Sudan amejipatia uhuru kutoka kwa Sudani ya Kusini na akiwa sasa na GDP per capita ya dola 246. Sehemu ya kusini ya Sudani ilikuwa na maendeleo madogo wakati kaskazini kukiendelea, na ndio sababu ya mtafaruku na nchi ikagawanyika, kwa sababu upande mmoja umeendelea zaidi, kwingine kunaachwa. Wa huku walioachwa wakaomba kuwa nchi free na wakaunga mkono kiongozi wao mwingine, na waliobaki wakawa free kabisa. Tuambie unasemaje kuhusu mataifa hapa? Lipi unaliona kwa mtazamo wako ni masikini zaidi na lipi unaliona halikutakiwa kwenye listi hii? Which is the poorest country and which was not supposed to be in this list? Tell us in the comment below, na pia like video and subscribe for more videos zaidi, na pia tembelea www.jenafa.com na kwenye